Na ni kwa nini sasa nataka uelezee Kamanda Mkuu lilitoka wapi,
Nilianza tu kufanya kwanza kazi za kawaida, nimevua.
ama ni mtu ambaye alikushauri uingie kwenye mziki, ama ni wewe mwenyewe ulijisikia acha mimi tu niingie kwenye sanaa ya mziki?
Sawa, maana muziki kwanza nimeupenda kwa sababu muziki ni kitu kenye nasema akitaisha, na nikizani hata na vitabu vya dini vinasema nyimbo zitadumu hadi milele.
Kuna mtu atasema acha ule kamanda, acha nimsaidie, ajue ni wapi atakukuta na ni wapi unatumikia mziki wako. Unakuwa na mabifu fulani kama hapo.
Ndio, bifu hazikosi. Yeah, bifu hazikosi. Na
Mnaangalia katika wanawake ili mseme huyu anafaa kwenye mziki wangu, ni kitu gani ambacho mnakiangalia?
hiyo swali kabisa, swali nzuri sana. Unajua muziki, kama unatafuta fanya muziki video, yani ushuti muziki, uko naona, unapaswa kutafuta wale wadada wazuri. Kwa sababu gani? Wanaleta mvuto kwenye ile clip yako. Unaona? Au utaleta tu mwanamke kama vile wewe hapo nini ukaingia kwenye clip watu wakasema fresh kabisa, unaona? Unamchagua mwanamke mwenyewe uko poa. Yuko vizuri, ana mvuto fulani, mtu akiona anapenda tu aone ile video juu ya yule dada. Kwenye mapenzi ulionipa nimenogewa. Aya ya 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 ya, panda mlima.
Panda mlima. Kwa ya mapenzi ulionipa nimenogewa. Panda mlima. Kwa ya mapenzi ulionipa nimenogewa.
Hello, hello, hello wapendwa watazamaji wa Iciza TV, nimerudi. Mimi ni Micheline Ningabire kama mnavyonijua, na nafurahi sana kurudi kuongea na nyinyi, kuzungumza na nyinyi. Tuko hapa kwa sababu yenu na tunatumika kwa sababu yenu. Leo sasa niko na mtu wangu, lakini kabla sijamtambulisha atajitambulisha mwenyewe. Sasa nawasihi mfanye subscribe, mshare, mpartage kwa watu wengi sana ili wapate kupata vitu vizuri vinavyopitia kwenye Iciza TV. Ni msanii ambaye ni mkubwa sana, naweza kumzungumzia kwa jinsi ambavyo namuona na jinsi ambavyo ana performing muziki wake. Namuona ni mwanamuziki mzuri tena mkubwa, na nahitaji ajitambulishe kwa watazamaji wetu wa Iciza TV. Tunawapenda sana sana na tunapenda support zenu. Acha nimpatie ajitambulishe ili mpate kumjua ni nani ambaye tunazungumza naye. Karibu sana.
Asante, asante sister. Mimi kwa majina naitwa Kamanda Mkuu, ndo jina langu ile ambao niliamua nitoke nalo kimuziki. Yeah.
Kama mmesikia anaitwa Kamanda Mkuu na ni kamanda wa Rumonge. Ni mtu ambaye ana performing sana na mnasikia kama jina lake ni kubwa sana, Kamanda Mkuu. Na ni kwa nini sasa nataka uelezee Kamanda Mkuu lilitoka wapi, ilikuja kujaje?
Yaani hiyo jina ya Kamanda Mkuu ni jina ambayo niliopewa na rafiki yangu. Alikuwa ni rafiki kipenzi sana, lakini kwa sasa hivi ni marehemu, ameshakufa muda mrefu hivi, miaka 4 tangu amekufa. Njoo alikuwa anapenda akiniona tu ananiita Kamanda, Kamanda. Da. Nikasema na hivi gisi natafuta niingie kwenye sanaa ya muziki, acha tunitoke na hiyo jina ya Kamanda Mkuu gisi alikuwa anapenda kuniita. Yeah.
Ukapenda upendelee kwa jina la rafiki yako. Sasa Kamanda, nataka kwanza uelezee kabla tujaanza kipindi chetu, uelezee maisha yako yalikuwaje mpaka ukaingia kwenye mziki.
Unajua maisha, kila mtu anapitia maisha mengi sana. Maana tukianza kuongelea story ya maisha hatutamaliza, lakini tunaenda tu kipande kipande ili tuone kama tutafikisha kipindi chetu mwisho. Unajua maisha, mimi sikuanzia kwanza kwenye muziki, hapana. Nilianza tu kufanya kwanza kazi za kawaida, nimevua, nasikia kuvua dagaa baharini, nilivua, kumaliza kutoka kuvua dagaa ikabidi niende nijifunze kwanza kazi ya mikono, natumika salo ya wanawake kama vile nyinyi hivyo tunawapendezesha nini, unaona? Natumika hivyo, lakini mwaka wa 2018 nikajisikia acha tu nijiingize na mimi kwanza msanaa ya music, niwe msanii mwimba muziki. Nikaona mna noma, nikaandika nyimbo ya kwanza, nikaenda studio, ijapokuwa kulisumbuliwa nini na nini, lakini nikarekodi ya kwanza, nikarekodi ya pili, na mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu nazidi kupambana. Yeah.
Kabisa tunafurahi sana kusikia jinsi ulivyoanza na jinsi ni mtu ambaye unapambana na maisha, na ni kitu ambacho wavulana wa siku hizi hawapendelei sana kusema wa performing na kutafuta maisha. Ni watu ambao wanakuwa wanaishi tu hivyo hivyo, wanahitaji support za familia, lakini peke yao hawawezi kujihudumia. Ama ni mtu ambaye alikushauri uingie kwenye mziki, ama ni wewe mwenyewe ulijisikia acha mimi tu niingie kwenye sanaa ya mziki?
Kweli kwenye mziki sikushauriwa na mtu ili niingie kwenye mziki, hapana kabisa. Maana mziki kwanza nimeupenda mimi. Nikaona mbona naona kama nina uwezo ya kufanya mziki. Kwa sababu gani nisifanye mziki na mimi ninapenda mziki? Nilikuwa nikisikia nyimbo za wakina Fizo, wakina Lolilo, Wasat B nini, wasanii tu mbalimbali. Nikajisikia hata na mimi nifanye mziki. Ndio nikafika naona acha na mimi niingie mziki. Yaani nimeingia mziki, nilianza mziki 2018 ndio nimeanza mziki. Yeah.
Lakini kwenye mziki ni kitu gani ambacho unakipenda sana kilikushawishi ukasema mimi nataka niingie kwenye mziki? Labda wakina Fizo, kuna kitu uliona kwa wakina Fizo na wenyewe walianzia chini. Jinsi ninavyowajua mimi nilipoanza kuwaona walikuwa ni wasanii wa kawaida, lakini sasa hivi level ambayo wamefikia ni level kubwa sana. Ni kitu ambacho ni kitu gani ambacho kilikusukumia sana kusema jinsi wakina Fizo walianza, acha na mimi nianze, nisikate tamaa?
Unajua kwanza mziki, kuna wengine wanasema mziki ni uhuni, lakini mziki sio uhuni. Kwa sababu gani nasema mziki sio uhuni? Mziki ni burudani. Sawa, maana popote pale patakuwa sherehe ni lazima mziki uwepo. Ila mziki unapishana, maana kuna mwenye anaandika mziki kwa matusi, kuna mwenye anaandika mziki wa kufunza jamii, kuna mtu akisikia tu mziki anasema jamani ule jamaa ameimba fresh, ameimba maneno yameniingia mimi. Unakutanisha alikuwa na ugomvi na familia, ama alikuwa ameshatupa watoto, ama alikuwa amemfukuza mke, anawahi kumrudia. Kwa sababu gani? Amepata mashauri kutoka kwenye mziki. Sawa, maana mziki kwanza nimeupenda kwa sababu mziki ni kitu kenye nasema akitaisha, na nikizani hata na vitabu vya dini vinasema nyimbo zitadumu hadi milele. Ya muziki, tukiimba mziki tunaimba maana muziki utadumu. Tizama kuna wazee wetu walianza muziki walishakufa, lakini paka leo muziki tunausikia. Na watu wakipata ma message kutoka kwenye ile muziki waliimba za maana, muziki zenye akili za kufunza, paka leo tunaziishi na sisi wadogo tunakuwa tunaanza. Unaona, ndio hivyo. Kwa kusema tu kweli muziki niliupenda kwa sababu ni sanaa ambayo niliona naifurahia sana niifanye mimi.
Kwa sababu kuna watu walikuwa wakisema, wakiona mtoto wao anaingia kwenye mziki kama zamani, walikuwa wanasema kwamba huyu mtu ni shindikana, hawezekani. Kama ni mwanamke wanaona kwamba yeye ni kahaba, ameingia kwenye mziki basi yule wazazi wake waache, yani wanampotezea kabisa wewe. Na ndio maana watu wengi ama wazazi wengi walikuwa hawakubali watoto wao waingie kwenye sanaa ya mziki. Sasa kwa sasa hivi, kwa sababu tuko jinsi miaka inaenda na ndio jinsi watu wanaona avantage ya mziki. Lakini haujatambulisha, haujasema kwamba wewe tumesikia ni mwanamuziki, hatujui kama wewe ni mzaliwa wa Rumonge, hatujui kama unaishi Rumonge, ni wa wapi. Na hiyo ni kitu muhimu kwa sababu kuna mtu atasema acha ule kamanda, acha nimsaidie, ajue ni wapi atakukuta na ni wapi unatumikia mziki wako.
Yeah. Kweli nashukuru sana kwa kuniambia neno kama hilo. Mimi ni msanii wa hapa Rumonge, pia ni mzaliwa wa hapa. Lakini nilipozaliwa, kwa maana baba yangu mimi alikuwa ni Murundi, lakini mama yangu ndo alikuwa Mkongomani. Wakati juu tulizaliwa tuko watoto wawili. Wakati nimezaliwa mimi ningali tu mdogo, baba akafariki, kabidi mama akanipeleka kwao Kongo. Nilikuwa ningali mdogo, sijajua hata sijawa na akili, yani ningali mdogo. Nikafika Kongo, ikaonekana kule ujombani ndio kwenye nimesomea, nikajitahidi nikasoma paka mama naye akafa. Naona nimerudi hapa Rumonge, nimerudi Burundi 2009 ndio nimerudi sasa hapa, nikasema acha nirudi sasa ubabani yani. Yeah.
Wewe ni mwanamuziki na ushatoa mziki wa kuona ni maaudio?
Kuna
Kwa sababu kuna swali ambayo nataka nikuulize.
mimi nimeshafanya video 3 na audio 2. Yani mtandaoni kuna nyimbo 5 zangu. Yeah, ndio hivyo.
Kwenye mziki mimi naonaga wanachukuaga wa dance. Nataka nizungumzie swala wanawake. Naonaga mnachukua wa dance wanawake labda wale wazuri wazuri ndio mnawaweka kwenye clip yenu ya mziki. Ni kitu gani ambacho ama ni vigezo gani ambavyo mnaangalia katika wanawake ili mseme huyu anafaa kwenye mziki wangu? Ni kitu gani ambacho mnakiangalia?
Hiyo swali kabisa, swali nzuri sana. Unajua muziki, kama unatafuta fanya muziki video, yani ushuti muziki, uko naona, unapaswa kutafuta wale wadada wazuri. Kwa sababu gani? Wanaleta mvuto kwenye ile clip yako. Unaona? Au utaleta tu mwanamke kama vile wewe hapo nini ukaingia kwenye clip watu wakasema fresh kabisa, unaona? Unamchagua mwanamke mwenyewe uko poa.
Yuko vizuri, ana mvuto fulani, mtu akiona anapenda tu aone ile video juu ya yule dada. Yule dada pale alicheza bien, alikaa vizuri, ona mapozi zake, yeah, anapendeza, muonekano wake uko tu mzuri. Kile kinakuwa kinavutia na video yako kufika mbali. Yeah.
Kwa sababu ni kitu ambacho mimi naangaliaga mziki sio sana, lakini nikisema niangalie mziki nasema hao watu mbona huyu mziki na yule wamechagua wanawake wazuri. Sasa nakuwa na maswali mengi ambayo sina majibu yake. Ndio maana akasema siku nitafanya interview na mwanamuziki lazima nimuulize hilo swala. Na ni changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye muziki?
Kwenye mziki kuna changamoto nyingi sana. Kwanza kwenye mziki yani tu ukikuwa msanii muimba mziki, vumilia kwanza hali yote halisi. Kuna wenyewe watakusema vizuri, kuna wenyewe watakutukana, wow, ule hajui kuimba, sijui nini. Yani unakutanisha tu katika sanaa yetu ya mziki kuna mambo mengi sana tunapitia. Unaona ya ndio sasa, na unaona kama sisi bado mziki wetu wa hapa Rumonge, ya mziki wa hapa kwetu Rumonge, mkoa wetu wa Rumonge bado tungaliki ndo tunaanza kupanda yani. Unaona sasa najua chambo cha Satibia aliimba kubaka jina sijui virafata mwanya mwishi sijui kisi amesema vile ni hivyo. Watu inapashwa kutengeneza jina, inapashwa kuvumiliana na hali yote halisi yenyewe. Maana kwenye mziki sito kudanganya, kuna machangamoto ya ajabu. Yeah. Na unakutanisha kwenye mziki vitu, yani mambo mengi sana ni ya kukuvunja moyo. Na wewe ukiwa kabisa uko na moyo mwepesi unaweza ukaacha hata na mziki ama ukaweka ugomvi na watu. Lakini yote wewe unapokea tu, mwenyewe anakuambia hujui, naona na sisi tunajitahidi ili nifanye vizuri nimridhishe na yeye apende. Ndo wengi hivyo, sawa.
Ni msanii gani ambaye unapendelea sana ama alikuvutia kabisa? Nasema wasanii hapa kwetu Burundi, ni msanii gani ambaye alikuvutia mpaka ukasema na mimi lazima niwe kama yule, ni upi?
Msanii ambaye alinivutia mimi Burundi ni Big Fizzo. Namkubali sana yule brother, sana kabisa. Yeah, ule ndio amenifanya mimi na mimi niwe msanii muimba muziki. Kwa sababu naonaga gisi anaimba, naonaga nyimbo zake, performance yake ni nzuri sana, alinifurahisha mimi. Yeah, na ndio maana amenipatia paka mimi nijisikie kufanya muziki ni juu ya Big Fizzo. Yeah.
Hapa Rumonge tuko na wasanii wengi sana, pako wakina nani siwajui majina, lakini ni wengi, najua kama ni wengi na tena wanafanya kazi. Sasa katika sanaa ya mziki ama sehemu popote, society yoyote, kuna kuaga na maugomvi, pana kuaga na kuto kuelewana elewana, lakini sidhani kama kwenye sanaa ya mziki hapa Rumonge vipo, sijui kunakuwa na mabifu fulani, sijui kama yapo.
Ndio, bifu hazikosi. Yeah, bifu hazikosi, na siku zote napendaga kusema wasanii wa Rumonge, wasanii wa Rumonge na mimi nikiwemo, maana wasanii wa Rumonge ni watu tunajikamataga washefu sana, yani kila mtu anajikamataga yeye ameweza. Kila mtu anajikamataga yeye ameweza. Sawa. Na ndio hivyo hivyo tunaenda hivyo hivyo tu. Yule mwana anajiona yeye kingi sijui nini nini nini. Poa tu, maana ndio level zake zenye alishafikia yeye. Hiyo ni ukweli kabisa.
Kuna mtu ambaye ashakuomba collab ili mfanye naye kazi, labda sijui kama yupo.
Mwenyewe ameshaniomba mimi collab. Ndio wapo. Wapo kabisa. Wapo wenyewe walishaniomba collab na tumeshafanya. Yeah.
Na tunahitaji kujua ni nani ambaye ulifanya naye collab, kwa sababu ni wengi tunahitaji kujua ni nani ambaye mlifanya naye collab. Sio siri, sio siri kwa sababu ni kitu kizuri.
Unajua, sio siri. Wewe umeniambia kama kuna mwenyewe ameshaga niomba collab.
Na ukaperforming naye, ukafanya naye.
Sawa. Nikafanya naye. Naweza nikasema yupo, lakini nyimbo hazijatoka. Na ndio maana siwezi nikamtaja juu hawezi akapenda, maana ni nyimbo zake, wala hawezi akapenda, anapendelea tu atoe kama vile surprise, itoke moja kwa moja, siwezi nikamtaja. Umesikia ya?
Kwa hiyo saa hiyo ni siri yenu.
Hiyo ni siri kabisa.
Hawezi ukaitoa kabisa.
Hapana, hapana kabisa. Hawezi akapenda.
Jamani. Acha tuisubiri hiyo collab ya Kamanda.
Ya.
Sijui na huyo mtu fulani ambaye hatumjui. Umesema kwamba uliomba collab na ukafanya naye collab na mtu ambaye hatukumjua ni nani? Kwa upande wako kuna mtu ambaye ushaomba collab akakukubalia, umoja au wawili?
Kwa kweli mimi nimeshaomba collab, sio tu moja. Ni wasanii wenye majina zao hapa wenyewe walitutangulia kwenye muziki, lakini wamenibania, wakakataa kabisa kufanya collab na mimi. Yeah, ndio hivyo.
Ni hatari sana. Sasa ulijisikiaje wakati walikukatalia na wewe ulikuwa unapendelea sana labda ufanye na collab sijui na nani na nani, wakakataa, ulijisikiaje?
Nimejisikia vibaya sana.
Nimejisikia vibaya kwa sababu nilipendelea niimbe na yule ambaye ameshanitangulia kwenye mziki, pia naona uimbaji wake ni mzuri, labda tungefanya naye kazi na mimi angenipush fasi fulani, lakini ya amenibania.
Wakina Msamaria. Ulishamwomba Msamaria? Msamaria.
Tuendelee na story, tuendelee na story, tuendelee na story. Msamaria yule ni jamaa yangu sana. Ya, ni jamaa yangu sana. Twende na interview, twende na interview, acha kwanza ile pembeni. Yeah. Wewe. Unajua Msamaria ni jamaa yangu. Pia Msamaria ni msanii mkubwa sana. Unaona hapa Rumonge ni msanii mkubwa. Mimi nasema ukweli, siwezi nikaficha. Sawa, mimi nasemesha ukweli. Msamaria ni jamaa yangu, tunaongea, lakini nishaga muomba kolabo. Akanikubalia, lakini nyuma akakataa. Yeah, ndio hivyo. Yule kabisa ndio mwenye mimi nilipendelea niimbe naye. Lakini nimuomba kolabo, akanikubalia, lakini tukafika wakati wa tufanye sasa kazi.
Nilijua.
Lakini aliniambiaga, naweza nikasema amenikatalia, lakini ameniambiaga hivi. Anataka tufanye kwenye studio za Bujumbura. Unasikia, hataki studio za hapa. Mimi nikasema basi uwezo wangu kipindi kile ulikuwa bado ngali mdogo, sijakuwa hata na uwezo wa kwenda kufanizia muziki kwenye studio za Bujumbura, na wakati tuko na studio zetu hapa hapa. Nikasema basi hamna noma, kama umeona uwezo ukafanya kwa studio za hapa fresh, unaona. Basi ndio ikawa vile, sikukata tamaa, nikazidi kumfuatilia sana. Muda mwingine nikamfuata nikamwambia kaka nataka collab, akaniambia hapana mzee baba, maana ke hivi siombwi tena collab hivyo, maana na mimi nishakuwa na watu wananisimamia, inapashwa uonane na wakubwa zangu njoo tujue cha kufanya. Nikamuelewa kwa sababu ndio hivyo gisi muziki ulivyo, hatutabakia siku zote chini, bali tunaenda juu. Ya ndio hivyo tu, hiyo ndio changamoto yenyewe nilipitia.
Na hiyo ni swali langu la kwanza. La pili, kwa kumalizia kipindi chetu, ni show gani ambayo ulisha performing show alafu kaona hiyo show kabisa ukajisikia haikwenda kama vile ulivyokuwa wewe unategemea, au ni show gani ambayo ulifanya kabisa ukasema leo nimefanya show na ukapata kipato kile ambacho wewe ulikuwa unahitaji?
Ya. Kwanza ni vizuri sana tena nafurahi kwa kuniuliza swali, na watu wenyewe wanatufuatilia wajue mimi kwanza sija perform hata show hii mimi. Lakini hapa nilikuwa ningali natoa nyimbo zangu juu mimi nina albamu nzima yenye nilikuwa ninaandaa, yani na EP yangu nilikuwa ninaandaa. Nilikuwa nasema kwa kuitangaza ile albamu njoo tu niandae show, ya niandae show tufanye show, lakini njoo corona nayo ikatujia hapa wakatufunga kwanza vitu ya mashow, ndio maana unaona kwanza nipo kimya. Yani tupo kimya, lakini wakitufungua tu kabisa wanaturuhusia tuanze kufanya makonsa. Kweli kabisa naandaa kabisa konsere yangu mimi ya kutangaza albamu yangu. Ya.
Kwa kumalizia kipindi chetu, kama mfano hivi umekutana na Fizzo. Umekutana na Fizzo kwa sababu umeniambia ni msanii ambaye umeiga kabisa hapa kwetu nchini Burundi. Na ukikutana naye ni jambo gani ambayo, ni kitu gani ambacho cha kwanza unaweza kumwambia?
Mimi kwanza nikikutana na Fizzo hivi, neno yangu ya kwanza kumwambia heshima yako mzee. Sawa. Alafu neno ya pili nafika namwambia hivi, mzee baba, najua wewe ni mkubwa sana ila naomba kolabo na wewe. Yeah.
Kujiamini jamani.
Kabisa. Yeah, hiyo kabisa ndio neno mimi naweza nikamwambia kweli.
Okay, tunahitaji sasa uambie wale wapendwa watazamaji wetu ni kitu gani ambacho unaomba. Kwa sababu kama mtu yuko anafanya kazi anahitaji support. Ni kitu gani ambacho unaomba kwa wale ambao watakutazama? Kwa sababu umesema kwamba kuna miziki yako ambayo haijatoka, ni kitu gani ambacho unachoomba kwa wale wapendwa watazamaji wetu?
Ya, kwanza naweza nikasema hayo unaniambia kama vile mashabiki zangu wenyewe wananifuata hapa Iciza TV. Naweza tu nikawaambia kitu kimoja. Sisi wala mimi kama mimi najisemea nafasi yangu kwa sababu ni interview yangu mimi. Nawaomba kwanza, cha kwanza nilikuwa ninaomba wapitie kwanza hii channel yetu Iciza TV, waende pale kwanza wa like, wa subscribe, vipindi vyote vitakuwa vinapita pale, wana share kwa wengine, mambo yote inakuwa ni vizuri sana. Na chengine sasa wenyewe watakuwa wamefuatilia mimi, naomba tu wajue kama mimi ningali bado nahitaji msaada. Ya peke yangu sitoweza. Sina mtu ananisimamia, niko peke yangu kabisa, najipeleka mwenyewe. Na gisi nimemwambia kama nina albamu yangu yenyewe ipo ndani, naomba nifanye hata video 4 5, ile yote ninaomba wanisaidie support. Kama kuna mtu anaweza akapendelea aje, namba yangu nikizani wataiona hapo wakati kipindi hiki kitapostiwa, wataona namba pale, nitawapatia namba muiweke pale. Mwenyewe anapenda kunitafuta nisaidie, mimi niko tayari kabisa. Tena ninaomba msaada kabisa, maana peke yangu sitoweza. Ya, njoo hivyo.
Unaweza ukawaambia kwamba una channel Channel ya kwako ambayo unatumikia, ambayo wakihitaji kusema acha tutamtazamia wapi, tutamkuta wapi?
Ya, kwenye YouTube channel yangu kwanza waandike tu pale Kamanda Mkuu, wataona nyimbo zangu zenyewe nimeshaweka pale. Kwenye Instagram yangu ni Kamanda Mkuu, Facebook yangu ni Kamanda Mkuu Ali, unasikia. Page yangu ya Facebook ni The King Kamanda, unasikia. Ya, ndo hivyo.
Okay, tumefurahi sana na tumefurahi kwa sababu umeitika wito wetu. Aidha ungekuwa na vitu vingine, tungekuwa na wewe siku ya leo. Tunahitaji sasa uimbe ya kapela ya mziki wako mmoja au miwili, ili tujue kwamba kweli hii mtu wakisikia tu sauti wafanye hivi ni Kamanda kabisa.
Yeah. Sawa. Ninaimba ni ngoma nimeimba na madame yangu mimi naitwa Siendi Mbali. Ya, napiga vesi yangu mimi. Ya. Kama nyama kibogoyo stafuni mfupa changu chako kwenye penzi sukari nakupa makopa kopa ya penzi yangu yote nakupa na kifua changu narizika unavyonikanda na penzi letu tulifunde mkanda na gupta na pupa pupa ya mapenzi kwako sitoweza. Ya, ndo hivyo. Wengine panda mlima kwenye mapenzi ulionipa nimenogewa. Aya ya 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 ya, panda mlima. Kwa ya mapenzi ulionipa nimenogewa. Ya, ndo hivyo.
Jamaa, wapendwa watazamaji wa Iciza TV, huyu mtu ni mkali sana. Ni noma. Mmeshasikia mziki wake, yani tunahitaji support, msapoti ili na yeye aendelee, ajiendeleshe. Na acha tuwashukuru wapendwa watazamaji wa Iciza TV, mlikuwa na mimi Micheline, nawapenda sana, tunawasihi mshare, subscribe, partage kwa wenzenu ili vitu viendelee kuwa vitu vizuri. Tunawapenda sana. Bye bye.